Maisha yanaweza kubadilika kwa sekunde tu. Kutoka kupambania riziki mpaka kupambania uhai. Yaani hakuna ajuaye nyakati hizi, maana kila kitu ni ndani ya dakika tu kinachukua sura mpya. Kutoka nyumbani salama na familia inakusubiri urejee na chochote kitu. Mpaka sasa familia inakuombea tu ubaki salama huko chini urejee na uhai pekee. Kuna siku utagundua furaha ya mwanadamu sio pesa, ni ukweli. Kutoka kuitwa bosi na kibaraka wake huko chini mpaka sasa kuanza kutambuliwa nyote kama wahanga. Yaani kwa sasa nyote mna jina moja na hatma moja pekee katikati ya bonde la mauti na mlima wa uhai. Huenda mnapigana kusaka njia ya kuona jua tena. Umeona maisha yalivyo. Kuna mtu alikuwa anatamani awe na mishe tu eneo hilo. Unaona maisha yalivyo. Kuna mwingine alikuwa anatamani mwenzake anaenda mjini. Lakini Mungu kachora hatma ya kila mtu. Basi tushike Kurani na tusome Zaburi. Kwa maana kuna watu walitaja magari, wengine farasi. Bali ninyi mliopo huko chini, ndugu zetu, litajeni jina la Mungu. Wapo watakaoinama na kuanguka, ila nyinyi mtainuka na kusimama. Mwenyezi Mungu awe nanyi.